Jina ni Luko Lomelo kwa Nangida mwenyewe. Mimi naanza na kusema kwamba leo tumeshuhudia kifo kubwa. Sisi tunaomboleza na kuna wengine pale unaona tu vizuri sana kinonda. Unachukua mkuki unaingiza, yani unadunga kwa kinonda. Sasa hiyo sisi tunaomboleza baba yetu. Na mimi nataka niwaulize na niulize wenye walipeleka Raila Odinga India. Ni nani huyu alipeleka Raila Odinga India? Hakuna hospitali zingine Russia ama USA na huko kwengine. Mkaona tu mupeleke India na hao watu wameoana na hii kabila. Sasa wametuulia Raila Odinga wetu. Baba wetu amekufa. Muliona tu India tu ndio mahali Raila anaweza enda akatibiwe. Si mngemleta hata sisi tumtibu hapa kienyeji hapa Mbagathi Hospital. Ama hii Mama Lucy yenye iko hapa karibu nini? Sasa hii tungekuwa na Raila wetu. Sasa saa hizi sisi tumebaki yatima. Hatuna mbele wala nyuma. Tuko tu kama yatima hivyo. Baba Raila Odinga, mbona ukaenda hivi kabla ya kutuchukua tu sisi wote na utupeleke Sudan mahali ulitutoa? Utuache huko. Umetuacha sasa kwa mahangaiko. Mahali hata hatujui tuko wapi. Raila ameenda na wengine wanasherekea kwa TikTok na Facebook. Wameanza kupiga masherehe ati Raila ameenda. Hiyo ndio kitu yenye wewe mtu unaweza tu simama na ukaanza kusherekea kifo ya binadamu mwenzako. Baba ndiye alikuwa anaokoa hii nchi ya Kenya. Na kama sio Raila Odinga, nyinyi mngejua hamjui. Baba Raila Odinga alikuwa na limit wengine. Wakifanya hivi Raila anawaambia tulizeni hapa. Yeye ndiye alikuwa anapanga mambo zingine pale. Lakini saa hii sasa Raila hayuko na nyinyi mnalia. Huyu Raila Odinga mwenye mnasherekea huyu, mtakuja kumkumbuka. Mtakuja kujua Raila alikuwa anasaidia Kenya. Na saa hii Kenya, William Samoei Ruto umetangaza 7 days tuomboleze Raila Odinga. Ukimaliza hii Kenya yenye tuko saa hii iitwe Raila Amolo Odinga, ibadilishwe. Title D ibadilishwe, tuone jina ya Raila Odinga. Mimi nasema leo Kenya inaitwa Raila Odinga, sio Kenya tena. Na Raila Odinga amesaidia hii nchi kwa umbali. Kama sio Raila Odinga tungekuwa hapa sasa. Kama sio Raila Odinga tungekuwa tunapumua. Raila Odinga umeenda na umetuacha kwa njia ambayo hata sisi hatuelewi. Tunalia. ODM saa hii imekuwa nyumba hakuna mtu, imekuwa empty. Baba ndiye alikuwa anaunganisha watu wote, aliwin roho ya Wakenya wote. Sasa maandamano haitanuka tena Kenya, hatutachoma tairi tena. Sasa hii Kenya imeharibika, dunia imeisha, dunia imeisha, hatuna dunia tena. Hakuna kiongozi kama Raila Amolo Odinga in Africa, na hata waipatikana, hata mzunguke mwende wapi, hata turudi Sudan twende tutafute mbegu ya Raila Odinga, haitapatikana. Tuko hivi sasa. Alafu tumesikia sasa mumesema ati kwa sababu sasa Raila Odinga ameenda, sasa itakuwa ati mtaanza kuimba sasa ati mtaamukia William Ruto. Yaani tukose Raila Odinga alafu tena mtu mnataka kutukujia tena kwa William Ruto. Hatuwezi kubali. Kila mtu atahama hii Kenya aende kwao. Wewe tafuta kwa mama yako, kwa ukoo ya mama yenu, enda kwenu. Hatuwezi kubali. Sasa mwenye tumebaki, kwa sababu sisi tulitoka wote kule Misri tukielekea Canaan ambayo tulikuwa tunakuja Kenya. Kufika hapo hawa Wajaluo wakaenda kule River. Sisi wa Masai tukakuja tukasonga, wakatusongesha wengine mpaka ndio wale wako Tanzania. Wao wanaitwa Kisongo. Wakalenjin tukawaacha hapa nyuma Uasin Gishu, ambayo sisi ndio tuliwashikia hiyo area. Sisi wa Masai tukakuja Narok.
Na ni Raila Odinga ndio Musa wetu. Yeye ndiye alikuwa anatuongoza. Hii vituko zingine ati mnaita Kalonzo Aaron. Hiyo ni Aaron ya wapi? Yeye hakuwa kwa mkutano yetu, hakuwa kwa nyumba yetu, hakuwa kwetu, hatumjui. Hatumjui na hatumjui. So, kwa sababu sisi ni watu wa nyumba moja, tulitoka mahali moja. Raila ameenda, tumebaki na William Ruto. Sisi tutakufa na huyu wetu. Wewe kama uko hapo na uko na hiyo mpango ya kichwa mandazi, hatuwezi kubali. One term ni ya kwenu na watu wa kwenu. Sherehe ni sawa, mfurahi, muimbe sana. Sisi tukilia, matanga ni kwetu leo, nyinyi muendelee kusherekea. Mkule kenye mtakula, mkunywe kenye mtakunywa. Lakini kumbukeni, mkishamaliza tukutane hapa mbele. Tukutane hapa mbele ndio tuwaoneshe ya kwamba hii Kenya sio yenu. Mtajua aliyolala ndio yeye sasa ndiye alikuwa na title deed ya Kenya. Na hii Kenya inaitwa kwa jina yake. Saa hii Kenya vile mnaona, sisi tuko na freedom of speech ni kwa sababu ya Raila Odinga. Sisi tunaweza tembea kila mahali Kenya mzima ni kwa sababu ya Raila Odinga. Saa hii Kenya ni moja. Hakuna North Kenya, hakuna West Kenya, hakuna South Kenya. Kenya ni moja na ni kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Hii Kenya kama sio Raila Odinga, hii Kenya ingekuwa imegawanyika kitambo. Saa hii tungekuwa na North Kenya na South Kenya. Lakini kwa sababu ya Raila Odinga ndiye alishika hii Kenya na akaweka mpaka mahali tuko saa hii. Alafu muko na mpango ati mkuje mgawe Kenya, hatuwezi kubali. Mwingine aliongea pale akasema ati yeye si bakteria, ati yeye sio bakteria ya kuwa huyo mzee. Sasa uliomba amekufa, tukuletee ukule nyama, tukuletee uende ukarange ufanye kitoweo. Unajua saa zingine hao watu ni vichwa mandazi. Tunaona mpango zenu zote, mpaka mwingine anatoka from Kitui na kichwa kubwa ati mpaka State House na mshale, anataka kutufunza vile tunaweza tumia mshale. Na waambia sio hiyo njia ndio mtatumia kutoa rais kwa kiti, kwa mamlaka. Watu ndio wanaendaka kwa debe, wanafanya election, wanajichagulia kiongozi, lakini si huu mandazi yenye mnataka kutumia hapa. Akili ya Kalonzo na hii kimutu ingine ndio inakaa ngamia, alafu anakuja kutuambia hapa ati yeye ni bakteria. Umeomba sana sasa, ameenda. Babylon imeanguka, lakini kwa siku chache tutaamusha na tutaamuka. Unatuchekea saa hii kwa sababu sisi tumeanguka, tumefunjika, na kwa mioyo yetu unadunga shindano ndani ya kinonda. Ni sawa, tumekubali, lakini hapa mbele ikifika, kwanza Murkomen juzi ulisema hizi jamii ya Waturkana, Pokot, Wamasai, Samburu na especially watu wenye wajaenda shule wapewe kazi ya polisi na jeshi haraka haraka. Sisi sio mandazi, kichwa mandazi, tunashikanga vitu haraka haraka. Mkitupea 1 week hizo mitambo ama parade ama drill, tunapiganga haraka haraka, tumeshika hiyo line. Na sasa ndio wakuje sasa sisi tukiwa kwa hiyo sekta, ndio wajue sisi ni akina nani. Sio lazima hata tutumie hizo mashini za serikali, tunaweza tumia hata mishale kukomboa Kenya. Tutatumia kila kitu zetu kukomboa Kenya. Hatuwezi kubali. Saa hizi Kenya tumeona kwamba kila kitu imesimama.
Tumejua kwamba Raila Odinga ndiye alikuwa ameshikilia hii dunia. Alikuwa ameshikilia Kenya kila kona. Wakenya wote wamepoteza baba yao. Hakuna Mkenya sasa aombolezi. Wakenya wote wanaomboleza. Wamepoteza baba yao, baba ya Wakenya wote. Hii Kenya ikianza, ilianza na Raila Odinga na Ida Odinga. Na wakazaa Wakenya wote. Hatuna wajomba. Baba wetu ni mmoja, Raila Odinga, na amelala. Na wengine wanasherekea, wanatuambia ati mulie zaidi. Ati muomboleze. Ni sawa. Tutaomboleza. Lakini pia ya dunia ni hapa hapa. Ya dunia inalipwangwa hapa hapa na haichelewi. Haichelewi. Mungu achelewangi na akulangi githeri. Akulangi maragwe. Wacha sisi tulie leo. Nyinyi muendelee msherekee, mkule, mfurahie. Sisi tukilia. But William Samoei Ruto, Kenya imebaki mikononi mwako. Wewe ndio umebakia kama kiongozi wetu. Tupee njia. Wacha sisi tukutasamie. Hao wengine magaidi, deal nao.